Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Mwinyi ameshauri jamii kuendelea kuwathamini na kuwatunza waumini wenye kupeleka mbele dini ya Kiislamu, hasa walimu wa madrasa, kwani wao wamekuwa wakikabiliana na hali ngumu ya maisha katika jamii iliyowazunguka. Ali Rashid ana taarifa zaidi.
Takbir!
أشهد أن لا إله إلا الله.
Tunao walimu wanaofundisha watoto wetu, hawa maisha yao yakoje? Kwa bahati mbaya sana, walimu wa madrasa katika nchi zetu hizi ni watu dhalili sana.
Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa ushauri huo wakati alipokuwa akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu mara tu baada ya kukamilika kwa sala ya Ijumaa iliyoambatana na ufunguzi wa Masjidi Takwa uliopo katika kijiji cha Bambi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Alhaji Dr. Mwinyi amesema jamii inapaswa kuwathamini na kuwaenzi waumini wenye kuweka nguvu katika kupeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu, hasa walimu wa madrasa, kwani wao ndio wamekuwa na hali ngumu ya maisha katika jamii iliyowazunguka.
Kwa bahati mbaya sana, walimu wa madrasa katika nchi zetu hizi ni watu dhalili sana, ni watu wenye maisha magumu, kwa sababu bado kama jamii hatujakaa chini tukasema tunawasaidia vipi. Kwa hivyo usia wangu mimi leo ni kwamba tuwatizame walimu wetu, tuwatizame maimamu wetu. Wao wamejitoa kushughulikia dini ya Mwenyezi Mungu na kutusaidia sisi, lakini sisi hatujatizama tunasaidia wao vipi katika kuishi. Kwa hivyo naomba hili liwe ni wajibu wetu sote.
Alhaji Dr. Mwinyi ameahidi kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wananchi wa kijiji hicho, ikiwemo ukosefu wa minara ya mawasiliano, jambo ambalo linaleta usumbufu mkubwa kijijini hapo.
Mawasiliano ya barabara na mawasiliano ya simu. Nimeambiwa kwamba mtu akiwa huku basi anaweza mawasiliano asiwe nayo ya simu kabisa, kwa sababu hayapatikani. Kwa wakati tuliokuwa nao, kwa zama hizi za kisasa za sayansi na teknolojia, bila kuwa na simu maisha yanakuwa magumu. Kwa hivyo nimeyapokea maombi haya mawili. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitayafanyia kazi. Nitayafanyia kazi kuzungumza na kampuni za simu. Nadhani kinachokosekana hapa ni minara, watuwekee minara ili muweze kuwasiliana kirahisi. Kwa upande wa barabara, tayari tuna mipango ya kujenga barabara zetu nyingi za hapa Zanzibar, maana barabara tunazo za aina mbili, barabara kuu na barabara za ndani. Zote zina matatizo kwa sehemu kubwa, lakini tuna mpango madhubuti wa serikali wa kuhakikisha kwamba zaidi ya kilomita 200 ya barabara kuu na kilomita 200 za barabara za ndani tunazijenga katika kipindi kifupi. Insha Allah, tunaomba dua zenu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Mapema akisoma risala kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Bambi, mmoja ya wazee wa kijiji hicho amesema kabla ya kupatikana kwa mfadhili aliyomaliza msikiti huo walikuwa na mchango wa wanakijiji kwa kushirikiana na ofisi mbalimbali za serikali ili kufanikisha ujenzi wa msikiti huo.
Kwa kutumia vikao kadhaa wa kadhaa, michango ya wanakijiji wa nje ya kijiji na wale wa nje ya nchi, hatimaye harakati za ujenzi zilianza tarehe 21 mwezi wa 10 2019 kwa njia ya ujenzi wa taifa, huku tukiungwa mkono na watu mbalimbali na taasisi tofauti, ikiwa ni pamoja na ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja na viongozi na vijana wa JKU Bambi.
Naye naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Osman Ngwali akaendelea kusisitiza juu ya swala la kuutunza msikiti huo.
Tuliobakia sisi tuna nafasi nyingine ya kuimarisha kwa kusoma, kuimarisha kwa kuusafisha na kuimarisha kwa namna nyingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Imamu wetu katupa mwongozo mzuri alipotusalisha hapa swala. Kwa hivyo tufuate utaratibu huo.
Katika mambo yetu, ili isifike pahala tukaja tukazozana.
Hafla ya ufunguzi wa Masjidi Takwa uliopo katika kijiji cha Bambi ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, chama na serikali, akiwemo makamu wa pili wa rais mstaafu Balozi Seif Ali Iddi. Ali Rashid, Island TV.